Karibu kwenye Kapu la Biashara, limerudi tena na kapu lenyewe basi linatuambia kwamba itachukua miezi 6 kwa safari za abiria pamoja na bidhaa kuanza kutoka katika kituo cha Naivasha kufuatia kukamilika kwa reli ya kawaida. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Uchukuzi James Macharia alipozuru kituo hicho leo kukagua ujenzi wa reli hiyo. Bridget Ngana alikuwa Naivasha na hii hapa taarifa yake.
Miaka miwili tangu rais kuzindua kituo cha SGR cha Mai Mahiu, sasa mradi wa kilomita 24 wa reli ya geji ya wastani inakaribia kukamilika. Reli hii ikiwa ni kiungo muhimu katika usafirishaji wa mizigo kutoka SGR.
6 years ago, we had only 20 million tons coming through the port of Mombasa. Now we have 34 million tons. And this demonstrates that we are growing as a nation. It demonstrates that we are supporting our neighboring countries, which are landlocked. And this is what you bring development, not just in our country, but the entire region.
Haya yanajiri wakati shirika la reli linaendelea kufufua miundo misingi yake kutoka Naivasha hadi Malaba na Nakuru kuelekea Kisumu. Eneo hili la Naivasha linatarajiwa kuwa eneo maalum la biashara.
I've also been part of that criticism that says it's a railway to nowhere, it's a road to nowhere. But in 2 years, you've actually seen the transformation of this place.
Mambo haya ya infrastructure inasaidia si mambo ya uchumi na biashara, lakini pia mambo ya utalii. Hayo ndio mambo ambayo tunaweza kuinua kama serikali ya Uhuru Kenyatta.
Even as we are planning that phase of the SGR moving from Naivasha up all the way to Kisumu, the MGR will start working this year. That is something to celebrate.
Mradi huu imegharimu serikali shilingi bilioni 10 kujenga. Reli hii kutoka Longonot kuelekea Naivasha inatarajiwa kukamilika mwezi wa Septemba mwaka huu na hivyo kuwezesha uchukuzi wa mizigo kutoka hapa Naivasha kuelekea Malaba. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.